Yes, nimeshuhudia na nimeona maamuzi ambayo yametolewa na kamati ya saa 72 kuhusiana na Kasimu Mpanga kuweza kuadhibiwa kwa kufungiwa miezi 6, lakini pia Amdani Saidi yeye kufungiwa miezi 3 mara baada ya kukataa goli la Prince Dube. Sasa mimi nizungumze tu vitu viwili vya haraka tu kwamba maamuzi ambayo yamefanywa na kamati ya saa 72 hususan kwa Kasimu Mpanga kuweza kumzuia kwa miezi hii 6, nadhani bado haijakizi kile ambacho shauku ya mashabiki wa Simba walitamani kuona. Kwa mfano, dakika ya 70 Suleiman Mwalimu anaifungia Simba goli halali ambalo niliwahi kuzungumza, lile ni goli halali kabisa ambalo hajapaswa hata mara moja kuweza kulikataa. Anasema ni offside, lakini haijawa offside hata mara moja. Mwisho wa siku anaadhibiwa sasa hii miezi 6. Miezi 6 ni midogo sana. Nadhani kama wangenisikiliza vizuri kwa ushauri wangu tu wa kiuchambuzi, ningetamani kuona labda pengine akifungiwa kuanzia miaka 3 au miaka 2, lakini itoke kwenye ile ya miezi 6, kwa sababu maumivu aliyoyafanya ama kile ambacho wamewaletea Simba kwa sasa washindwe kuweza kukata uteja wao ama utepe kwa Young Africans, ni dhahiri shahiri kwamba ni makosa makubwa. Sasa nizungumze uhalisia. Nilizungumza mwanzoni na ninarejea tena, kama Simba ingeweza kumfunga Yanga kwa mechi kama ile hivi tunavyozungumza, manake Simba bado angeendelea kufanya sherehe, na kama Yanga ingeweza kumfunga Simba kusingekuwa na stori kubwa, kwa sababu kungekuwa na mwendelezo ule ule. Lakini kwa quality ambayo Simba walikuja nayo, kwa uwezo ambao Simba waliuonyesha, walikuwa wana haki ya kuweza kupata matokeo kwenye ule mchezo. Na sasa kwa hiki ambacho kimefanyika, wamenyimwa uhalali wao. Yule Kasim hajawa katika ubora wake, inawezekana alifanya makusudi ama alifanya kwa bahati mbaya, lakini unajaribu kujiuliza adhabu iliyotolewa inatosha? Ndicho ambacho mimi nataka tukizungumze. Adhabu ambayo imetolewa pale, je, inatosha? Kwa mfano, hivi karibuni alisikika rais wa TFF Wallace Karia kabla ya mchezo huo, manake kuelekea katika mechi husika, alisema kwamba atakaye uharibu mchezo huo lazima atafikishwa mahakamani kuweza kujibu kwa nini ameuharibu mchezo huo. Je, kwa nini asifikishwe mahakamani kuweza kujibu? Na ilielezwa kwamba huenda akafungiwa milele, yani akaondolewa kwenye soka kwa makosa makubwa. Simba imekuwa na maumivu mengi sana kwa hiki ambacho kimefanyika. Nadhani hata haya maamuzi ambayo yametolewa Simba hawawezi kuyafurahia kwa sababu moja tu, ni maamuzi mepesi sana. Ingawa huyu mwamuzi Kasimu amefungiwa miezi 6, lakini bado Simba wana maumivu kwa sababu kuja kumkuta Yanga akiwa mpetu mpetu namna ile sio leo wala kesho. Kwa asilimia 90 niliwahi kuzungumza kuelekea kwenye mchezo, nikasema kwa ninavyowatazama Simba, kwa mazoezi niliyoyaona Simba wakifanya, Young Africans hawana kikosi cha kumfunga Simba. Watu wakasema oh, wakatukana matusi ya nguoni, si imekuwaje imekuwaje? Lakini mimi nilijua football ambayo sasa hivi Simba wako nayo, ukimtazama Libas Yagwe, lakini ukimtazama Anicet Oura, ukimtazama pia Ino Loemba, imeleta wachezaji ambao wana quality kubwa kuliko wale waliotoka. Hii ilikuwa inaashiria kwamba walikuwa wanataka kuweza kupata matokeo. Na tazama, uliweza kuona kazini kwa Zimbwe kulikuwa na kazi pale mbele kwenye safu ya ulinzi ya Yanga, nyuma kule kina Dickson Job walikuwa na kazi kubwa, kina Mwamnyeto walikuwa na kazi kubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati ambapo Simba kuweza kupata matokeo. Nilete hoja hii kwa haya matokeo ambayo yamejitokeza ama yalijitokeza, ni dhahiri shairi kwamba kiuhalisia Simba imeonewa. Ni haki ya Simba kuweza kulalamikia, ingawa amekubali, lakini kwa makosa haya ya maamuzi, hiki kifungo ambacho Simba kimetolewa sasa kwa kina Kasimu hawa bado ni chepesi sana, ni kidogo sana. Mimi nilitegemea wafungiwe zaidi hata mwaka mmoja basi. Ukimtazama huyu Saidi amefungiwa miezi 3. Prince Dube alikuwa anaenda kumtazama golikipa wa Simba. Sasa huyo cha mtoto Suleiman Mwalimu alishaipasua ngome, alishamfunga Djigui Diarra. Mwamuzi wa pembeni Anakuja anakataa msaidizi namba moja. Ili kutokomeza masuala kama haya, ili yasijirejee tena, aitakiwa afungiwe zaidi. Kwa sababu mimi nikiangalia Simba imefungwa na Yanga nadhani kihalali kama mara mbili tu. Mara mbili mara tatu. Haiwezi kuzidi mara tano hii ambayo mara sita sasa hivi tunaona Simba amefungwa mara sita. Kwa nini? Kwa sababu maamuzi ya makosa, hatuseme umefanya makusudi, lakini makosa ya waamuzi yamewagharimu Simba mara nyingi. Na hii imefika hatua inabidi tuseme ukweli. Haya masuala yanachosha. Au sio bwana? Hivi tunavyozungumza Simba wangekuwa wanashangilia mpaka sasa hivi kukata uteja. Utajuaje kama safari ijayo Young Africans watajipanga kuweza kumwangamiza Simba? Lakini safari hii Simba walishajipata, walikuwa na wakati wa mzuri sana kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kila kitu kilikubali uwanjani. Mipasi ilikubali, mikimbio ilikubali. Yaani kila kitu jinsi walivyokuwa wanalinda walikubalika. Young Africans walikuwa wapo nyuma. Wakati kabla mchezo haujaanza tuliamini hawa ndio wangekuwa namba moja. Lakini wakati mchezo ukiendelea, mali ilikuwa kwa Simba. Cha kusikitisha zaidi, man of the match anakuwa Djigui Diarra, ambaye alikuwa anapoteza muda, ambaye alikuwa muda mwingi achezi mpira. Kwa nini usimpe hata Agwe pale ambaye alikuwa bora, ama Anicet Oura ama Ino Loemba? Kwa sababu walikuwa na quality, walikuwa na staili ya kuweza kupata kile ambacho amekipata Djigui Diarra. Tunalea uzembe kuweza kumpa man of the match Djigui Diarra wakati yeye alikuwa na waste time. Timu imeshambuliwa muda wote, wanaoshambulia ndio hao, yeye anapoteza muda. Ifike hatua nadhani sasa tuweze kuthaminisha mpira wetu. Wale ambao wanaosimamia mpira tunawaheshimu na tunawaamini kwa sababu walipofikisha mpira kuna sehemu wameutoa. Lazima tukiri kuna kitu wamekifanya kikubwa tu. Kwa hiyo sisi tunashauri tu, hatuwapangii. Kama inawezekana hizi kanuni, au sio bwana? Hizi sheria zitafsiriwe katika makali yake zaidi. Kwa sababu kumfungia mtu miezi 6 kwa kosa la kuwafanya Simba wasifute uteja kwa Yanga, Simba ni wamehujumiwa, ni hujuma kubwa. Kumfungia mtu miezi 3 kwa kosa ambalo Prince Dube alitakiwa aweze kuwaangamiza Simba, manake Young Africans wamehujumiwa. Lakini ukija kwa general, manake Simba hii mechi ilikuwa ni ya kwao. Yanga waliingia kama underdog, ingawa mwanzoni tuliamini Yanga ni wangekuwa bora kuliko Simba. Lakini mwisho wa siku Simba ambao tuliamini wangekuwa underdog walikuja wakabadilika, wakawa magiant. Katika dakika 90 ikawa ndio timu namba 1, alafu Young Africans ikawa ni timu namba 2. Ndio maana unaona pia hata msemaji wao Shabani Ali Kamwe ameipongeza klabu ya Simba kutokana na ubora ambao waliuleta, kutokana na quality ambao waliileta. Sasa basi, next time makosa kama haya yakijitokeza, adhabu kali itoke ili kuweza kuleta fundisho kwa waamuzi wazembe wa namna ile, wanaharibu mpira. Yule mwamuzi wa kati tunampongeza kwa sababu yeye alikuwa anaufanya mpira unakuwa mzuri. Ni mwamuzi wa vitendo, alikuwa anazungumza na wachezaji, anawaonya. Sababu ingekuwa mwingine pale angeanza kutotoa makadi ambayo yangeweza kuchafua mchezo wenyewe. Lakini mwisho wa siku yeye alikuwa fair sana. Hajaipendelea Simba, hajaipendelea Yanga. Lakini huyu Kasim huyu ameinyonga Simba. Narudia tena, ameinyonga Simba. Siseme makusudi kwa sababu sina uthibitisho, ila ni wazi makosa yake yamehujumu Simba. Hivi tunavyozungumza sasa, Simba manake wanashindwa kukata uteja. Hatujui safari ijayo hawa Young Africans watakuwa katika level gani, katika quality gani? Manake hii ndio ilikuwa ni wakati wa Simba kuweza kuwamaliza Yanga. Na tayari mashabiki walishaanza kufurahia football. Au sio bwana? Walishaanza kuona quality ya Simba ilikuwa ni kubwa, mikimbio yao, pasi zao, walikuwa na ubora mkubwa. Kwa hiyo ushauri wangu, hii kamati ya saa 72 adhabu zinazotolewa zitolewe adhabu kali zaidi, ili waamuzi wasiharibu mpira wetu. Mpira huu umetolewa mbali, watu wanafahamu una historia kubwa, lakini kilichofanyika kimekuwa butu. Kumpa adhabu ya miezi 6 mtu au kumpa adhabu mtu ya miezi 3 bado ni uzembe mkubwa, ni makosa makubwa ambayo tunaona kama vile hayajatendea haki football. Ilikuwa ni raha, ilikuwa ni furaha, hususan kwa watu wa Simba kuweza kupata matokeo. Ilikuwa ni wakati wao. Kinachonisikitisha zaidi, Simba imefungwa mara nyingi, Lakini kuna mara kadhaa Simba haijafungwa kihalali, imefungwa kwa makosa ya kimaamuzi. Ndiyo, kumekuwa na tafsiri za hapa na pale, lakini hii ilikuwa inaonekana hadharani. Suleiman Mwalimu kashafunga, amekataliwa. Simba ifanye nini jamani kuweza kupata matokeo? Dakika 90 imecheza vizuri. Sheria zitafsiriwe kwa makali kuliko kufanywa sheria kwa butu.